Ni wachache viongozi, ni wachache matajiri ambao wana mwenendo au tabia kama ya ndugu yetu Miraji Mtaturu. Yuko vizuri. Nikianzia na mara ya kwanza kabisa alivyopita ubunge, alikuwa anatisha wakati anaenda kuapishwa, mnajua wenyewe. Haijawahi kutokea kweli Tanzania nzima, sio Singida. Maana watu waliingia pale watu 400 na. Ndugu zangu, mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mtaturu, lakini pamoja na familia yake, hususan mke wake. Ina maana mke wako akikuvuruga wewe usingeandaa futari. Ni kweli, sio uongo. Au unasemaje Nyika? Mchungaji Nyika, wewe ukivurugwa utahubiri kanisani? Uwezi, utakwata shati utavaa, mwisho utageuza vifungo. Mchungaji bwana, hongera sana, umesoma kidogo Qurani. Maana umepiga kidogo haya pale, umemzidi hata ngaa. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani huwa tuko kwenye mafunzo au kwenye darasa. Sawa? Sasa na wewe umesema hivyo hivyo unavyoyafanya sasa hivi, Mwenyezi Mungu yuko yule yule na siku ni ile ile na ibada ni zile zile. Sio ukishafungua unaingia kwenye mambo mengine. Hiyo haipo, itakuwa ibada yako haipo. Unajua anasema ngaa kwa sababu gani? Huyu ngaa ni shehe wa kata, alafu amemwakilisha shehe wa wilaya, si ndio shehe au sio? Ndio maana nimembananisha sana. Ndugu zangu, Mnyiramba hahusiani na ibada. Hapa tuko makabila mengi, lakini kikubwa sisi tunamwabudu nani? Wote, hata taasisi zote za dini, madhehebu, tunamwabudu nani? Ndugu zangu, hapa ilikuwa ni salamu dakika hizi, dakika mbili, kwa sababu hapa tumekuja kwa ajili ya kufuturu. Tumefuturishwa na ndugu yetu, na niwaombe wenye uwezo basi, uwezo unazidiana, wawafuturishe au wawasaidie wale ambao hawana uwezo, kwa maana wapo walengwa. Walengwa ni kwa maana mayatima, maskini, wajane, mafukara na wazee wasaidiwe. Kama una uwezo wasaidie, ili tukushirikiana kama watoto walemavu. Mheshimiwa kawakusanya hapa, tuko pamoja na wengine ambao hawajulikani. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nakupongeza sana binafsi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA mkoa wa Singida na Waislamu kwa ujumla. Nimechukua fursa hii kukupongeza sana na tunakushukuru sana. Uendelee na moyo huo, lakini na siku nyingine utuchukue hata wachache tu tukasalimie bungeni.